Jenge kwenye mambo ya kijamii, kila mmoja wetu mtaani aone wivu, kwa nini hayuko na Chadema? Kwa sababu Chadema ni umoja, Chadema ni mshikamano, Chadema ni nguvu ya pamoja. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, viongozi wangu. Kama mtafikiri kwamba tunabidi kusubiri uchaguzi ujao, mtu anakubali aibu ya kiwango hicho, ujue mtu huyo amefika kiwango cha chini kabisa kabisa cha ujasiri wa kisiasa. Kwa hiyo ninyi badala ya kukata tamaa, mnapaswa tujikusanye, tujitafakari, tuchambue tulikosea wapi, tumeonewa ndio, lakini kwa nini tumeruhusu tukaonewa namna hii? Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ofisi hii kuanzia kesho ikageuke kuwa eneo la mkakati wa namna ya kuandaa Kinondoni kufikia malengo yetu ya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Naomba sana tuache tabia ya kulalamika. Tuache tabia ya kufikiri kuna mmoja aliyeko mahali, aidha ni taifa ama kanda cha Dar es Salaam. Miaka hiyo nikifanya makusudi juhudi za kuwatafuta wanazuoni wa chuo kikuu, wakiwepo watumishi, wakiwepo nyumba namba 170 mtaa wa Ufipa tulinunua, na yakawa makao makuu ya pili ya chama chetu. Tulipoanzisha chama hiki mara ya kwanza kabisa, ofisi za chama chetu zilikuwa kule mjini Kisutu, nyumba iliyokuwa inamilikiwa na marehemu Mzee Philemon Ndesamburo kwa biashara zake. Ndesamburo akaondoa biashara zake, akatupa Chadema jengo lile, tukaanza kulitumia kama ofisi za kwanza za chama chetu Kisutu, Dar es Salaam, kabisa mjini Kisutu. Lile jengo halikuwa mmiliki ya Mzee Ndesamburo, alikuwa ni mpangaji kwa shirika la nyumba la taifa, National Housing Corporation. Baada ya Ndesamburo kutupatia jengo lile tukalitumia kama ofisi za chama, figisu figisu zikaanza upande wa serikali, Chama cha Mapinduzi na National Housing, wakimwambia Ndesamburo, tulikodishia jengo hili kwako na biashara yako, lakini sio kwa Chadema na chama cha siasa. Tukapewa notice ya kuhama mahali pale, na ndipo hapo tulipoamua tununue jengo letu, tukalipata Kinondoni namba 170 mtaa wa Ufipa. Baadaye chama chetu kilivyoendelea kukua, tukanunua jengo lingine tena liko katika mtaa huo huo wa Ufipa. Nimesema na narudia tena, kitendo cha serikali ya Chama cha Mapinduzi kusimamia wizi wa kura mchana kweupe una mambo mawili. Na haki kwa wanafunzi wa chuo kikuu, mioyo ya watu, bila kujali dhoruba mtakazopitishwa, bila kujali vitisho na maumivu mtakayopitishwa, bila kujali majeraha mbalimbali mtakayowapata kwenye mitikisiko ya safari ya ujenzi wa chama. Chama hicho kitakuwa mioyoni mwa watu na chama hicho kitadumu. Hiyo ikawa falsafa ya kujenga imani ya Chadema. Kwa hiyo tofauti na vyama vingine vingi vya upinzani, chama hiki kimeweza kuhimili misukosuko kwa sababu kimejengwa ndani ya mioyo ya wanachadema. Ukiwaona wanachadema wana imani ya Chadema, kama vile ambavyo kwenye upande wa imani za kiroho kuna wenzetu wana imani na Uislamu wao na wako tayari kufia Uislamu wao, na Wakristo nao wako tayari kufia Ukristo wao. Imani ya Chadema katika masuala ya kisiasa kwetu ni imani kwamba chama hiki kimebeba imani na matumaini ya watu, na watu hawa wameumizwa, wamesoteshwa, wameteswa, lakini bado wamesimama katika kuilinda amani. Ninyi ni mashujaa, wanachadema wenzangu. Na ndiyo sababu sisi katika uongozi tulianzisha kitu kinachoitwa Chadema Lazima tukajenge, ndio kitu kitafanya Chadema hii ikawe ndoto ya kukomboa taifa hili, na hili liko kwenye mikono yenu viongozi wetu wa majimbo ya Dar es Salaam.
Kuna mikoa imefanya jambo hili limekuwa la neema sana. Mkoa wa Mwanza, watu wa Mbeya, maeneo ya kule Katavi, wamefanya Kagera, wamefanya mpango huu wa Chadema Family kuwa tukio la kuwaunganisha wanachadema. Kama mnafikiri mmemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, mmeibiwa uchaguzi, mmepoteza kila kitu, hamjapoteza. Kusanyaneni, kama mko 10, ongezeni mmoja, tafuta mbinu mpya. Tunamhitaji kila mmoja wetu, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni mtoto. Kila mmoja wetu ana mchango na anapaswa kuwa wa mchango katika chama chetu. Kwa hiyo tusikubali umoja wetu kama taasisi tukatofautiana katika mawazo, tukaona yule aliyewaza tofauti ni ana dhambi. Hapana, tutaendelea kujengana, kuimarishana, kusaidiana, kuongozana, kuonyana, ili kwa pamoja tukaijenge Chadema yenye nguvu kesho kuliko ilivyokuwa jana. Ndugu zangu wana Kinondoni, kuna jambo moja linalofanya siasa iwe na maana. Viongozi wengi na wananchi walio wengi na wanachama walio wengi wanaangalia siasa kama mbinu ama kigezo, sio tu kwenye siasa, bali kuifanya kila familia iliyoko Chadema ione Chadema ni tumaini fulani katika maisha yake ya kila siku. Watoto wetu, wake zetu, waume zetu wasiumie roho zao kwa kuwa Chadema. Wafarijike kwenye mioyo yao kwamba baba au mama yuko Chadema, lakini Chadema ni garantii ya kupata bega la kulilia wakati familia itaingia kwenye matatizo. Tukiweza kujenga hiyo spirit ambayo tayari iko embedded kwenye mioyo ya wanachadema, hakika tutajenga chama ambacho hakuna mtu anaweza kukivunja isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu ya leo kwa sababu nina vikao vingine, nikiwashukuruni sana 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 kwa hatua hii. Mheshimiwa Lyimo, asante sana. Na sisi kama chama tutaweka utaratibu wa kutoa tuzo kwa wale wanachadema wote, wanawake kwa wanaume, viongozi ambao wanatoa, kila mmoja anatoa, lakini kuna watu wanaotoa zaidi na zaidi. Tutatambua michango ya kila mmoja katika chama hiki na kuingiza katika rekodi za chama chetu, ili watoto wa watoto wetu miaka mingi ijayo wakisoma historia waione historia. Na hili jengo nimesikia mkisema, Mheshimiwa Boni, ukumbi wa mikutano uite ukumbi wa Susan Lyimo. Hapana, jengo lenyewe liitwe Susan Lyimo. Kwa nini yeye ametoa lote, kwa nini tumpe nusu nusu? Jengo la Susan Lyimo, ofisi ya Chadema Kinondoni, si ndio jamani? Mtu haki yake tu nini? Tumpe na maua yake. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru nikiwaomba sana sana sana, kazi za siasa hazipashi kukata tamaa. Tusikubali kuingiza roho za ukataji wa tamaa. Tuwe na roho za ujasiri wa kupambana. Na tunapoingiza roho za kukata tamaa ndio tunaanza kutafutana uchawi. Hatupaswi kutafutana uchawi. Tuna kila sababu ya kuimarishana, ya kujengana, ya kukumbatiana, ya kuisaidia Chadema yetu ikawe bora zaidi. Na mimi kama mwenyekiti wa kipindi changu nitahakikisha jambo hili nalisimamia kwa nguvu kubwa sana. Niwaombe viongozi wangu, nimesikia matamko mbalimbali kuhusu swala la nidhamu. Jambo hili ni jambo jema, kasimamieni nidhamu, na sio tu kutukanwa Mbowe, kutukanwa kiongozi mwenzetu yoyote, hata angekuwa wa wilaya, angekuwa wa jimbo. Sisi lazima tuijenge familia, na familia haiwezi kuwa taasisi ya kutukanana. Familia inakuwa taasisi ya kujengana na kutiana matumaini, si ndio jamani? Kwa hiyo kasimamieni nidhamu, sio kwa kuangalia wewe ulimtukana Mbowe, hapana, kwa kuangalia wewe ni kiongozi wa chama, huwatukani viongozi wenzako, hata mnapotofautiana makosa ama mitazamo, kawaone kama watu ambao wana haki hiyo, mrekebishane, mnyoshe mambo, taasisi hii ikawe imara zaidi. Kwa hiyo namalizia hapo nikiwatakia jioni iliyo njema.
Tuendelee kukijenga hiki chama. Hiki chama awali kilikuwa ni cha watu wachache, leo kimekuwa ni chama cha kitaifa. Wapo ambao ni wanachadema, wako ambao sio wanachadema, wote wanaona Chadema kama tumaini pekee lililobaki katika taifa hili. Hawa watu tukiendelea kuimarika watatujoini Chadema, hatimaye tutakuwa jeshi kubwa kuliko chochote kinachoweza kufikiriwa, na hapo ndoto yetu ya kuliongoza taifa letu itakuwa inakwenda kutimia. Mungu awabariki sana, mkae kwa amani, muendelee kukijenga chama na kukilinda na kulindana wenyewe kwa wenyewe, ili wote tusitoke kwenye mstari. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Usitoke kwanza. Kuna watu watano hapa watakuitia wakabidhi. Nasema usitoke, kuna watu watano hapa nataka wakabidhi certificate zao.
Peoples, tukae dakika moja, amalizie zoezi moja ndo tumruhusu atoke.
Lazima wanachadema tukalie naye. Yeyote miongoni mwetu anayepata changamoto katika mtaa, tukawe tayari kuwa